Umesema kwa sasa hivi hutaki kumsindikiza mtu kwenye utajiri, lakini pia hutaki kuwaandikia wasanii wa hip hop kwa sababu hawana shukrani. Nini tena kimetokea?
Mimi si kwa kweli bwana. Sasa mtu wa hip hop hawezi kukushukuru, yani atakushukuru tu pale pale. Kwanza hamna hela, huwezi kupata hela. Alafu kingine ndio zile tunapeana tu bwana, fresh fresh, alafu kingine hawezi kutaka kukumention kwa sababu unajua ukiwa hip hop alafu ukisema umeandikiwa inakuwa kama kidogo kuna unyonge. Kidogo ushaona sasa kama unyonge na kweli maandishi mtu ametia kidogo inakuwa haikai sawa. Kwa bora tu sometimes ufanye kwa watu ambao watatoa, watapewa, watakufanya wewe pia. Pengine sometimes ukakosa hela lakini credit zako zikaonekana. Kuliko kuna mawe yaonekane hapa kwenye mji alafu wewe upate credit yoyote. Hiyo labda tulipane vizuri ndio shughuli itakuwa sawa.
Kwani kuna msanii wa hip hop au wasanii wa hip hop ambao umewaandikia mpaka sasa hawaja kutoa hiyo shout out, labda oh, Kontawa ndo kahusika, au umekaa ukawaza tu ukaona ni vitu fulani ambavyo haviko sawa?
Hawakufikiria tu. Wewe msanii wa hip hop uandikiwa ukasema umeandikiwa wewe. Wewe inakuja hiyo. Hiyo hiyo. Yaani kwa kufikiria hata mimi ningekuwa mimi ndo naandikiwa, siwezi kusema nimeandikiwa. Nitasema dude langu nimelitoa ile hivi na hivi na hivi. Ningegangama sababu hip hop ndio kwamba unaandika uonekane kwa sababu mimi hip hop ndio wale sasa. Sababu unajua hip hop mara nyingi sio zile flow na ni flow na kila kitu, lakini ili uonekane wewe ni mwamba kweli, unatakiwa uonekane pia, je, una knowledge? Kwa sababu hip hop is all about knowledge. Yani wewe una akili kiasi gani cha una vitu gani vya kudeliver kwa watu? Yaani una vitu gani noma? Kwa hiyo sasa kama hadi hivyo vitu noma sabidi uende utengenezewe, maana yake sasa hapo wewe sasa wewe mtu wa karaoke.
Wewe ni msanii gani wa hip hop? Tukisema tuchague kwenye hii wako hawa wasanii wa hip hop, ni msanii gani ukimzoom unaona kabisa yule pale inabidi tutafutane, yule nimwandikie dude moja kali, afu hata mashout nini tuachie hii ni zeta jili nayo kutoa mashout na nini, umwandikie na useme fulani yule pap, amwandikie dude moja kali nani?
Mimi siwezi kutaja msanii hapa aisee. Siwezi kutaja msanii. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto ambao wanapenda ninachokifanya. Sababu yule mimi naonekana nakubali ninachokifanya au kuna watu wengine wanakubali ninachokifanya, lakini kuna watu wengine wakawa wakubali kabisa. Wakaona hivyo. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wana appreciate ninachokifanya, lakini binafsi mimi naweza kusema mimi naandika kila muziki. Yaani mimi na kila aina ya muziki nao huko ndani, na kila aina ya muziki. Yaani na muziki ya story na masengeli michano na masengeli yale sio kina makabila na masengeli kina Meja Kunta na masengeli sijui mabongo flavor yani na haya matrap na madrill. Yani mimi na kila aina ya muziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kipaji hicho amenipa na nafasi hiyo nayo. Pia na bahati kidogo ya kugusagusa maneno mazuri mazuri ya kuvuta vuta watu. So hivyo mtu atakayependa bidhaa yangu ataona inamfaa, inampendeza, akiwa yuko vizuri ana mchele, tukutane. Tupeane, tuna familia za kufidi huko.
Chidi Benz anasema hip hop hainaga love since way back, haijawahi kuwa na love kabisa. Ni kweli hivi watu wa hip hop hamnaga love kabisa?
Sio kweli. Hip hop kuna love kaka. Watu hip hop. Mimi nimeishi na watu wawili hao tofauti. Watu wa hip hop na hip hop kidogo bwana kuna kitu fulani hivi. Unajua watu wa kuimba kuna tabia yao moja fulani, unaweza kana sehemu mtu akakuvimbia. Yaani akavimba tu kabisa, yani hataki kabisa, yani anakuchukulia yani kama sio nini na nini. Lakini sio mtu wa hip hop. Yule mtu wa hip hop hata kama amekudiss kwenye wimbo, ukikutana naye bwana vipi kama kawa mtapiga story fresh, baada hapo mkiachana mambo mengine yataendelea. Lakini mimi siamini kama sijui labda pengine kwa upande wake brother, kwa upande wake inakuwa, lakini mimi ninachokiona kwenye hip hop love ipo yani. Ipo yani.